5 Mjini FM, kwetu ni kwako. Assalamu alaikum. It's another time ya Teke Tehama wanakuambia ulimwengu wote uko kiganjani mwako sasa hivi, na tuko na wadau wetu kutoka Plascon Tanzania, tuko na Bi Flora, karibu sana. Yeah.
Irudiwe hiyo. Ehe.
Asante sana.
You're most welcome. Sasa unajua kitu ambacho nimefurahia sana ni kwamba saa zingine kuna rangi ambayo unatamani sana kutumia kupendezesha ukuta wako na labda ndio mara ya pili unaipiga rangi. Eh? Lakini sasa unalinganishaje rangi iliyoko ukutani mwako na rangi itakayopigwa au itakayopatikana dukani? Sasa changamoto inaanzaga hapo. Because unaweza kuchukua hizi, unaona hii midudo hii, ukiingia mitandao ya kijamii kuna kama inaitwa color chart hizi hapa, ukasema hii rangi ndio inayofanana. Kwa mfano pale Punchline tuna rangi inayofanana na hii hapa. Sasa saa zingine huwezi kujua. Siku hizi kuna kifaa maalum ambayo inaweza kusaidia kusema rangi hii hapa ni rangi fulani, ikakwambia rangi hiyo inapatikana. Kwa hiyo ukaja na sample ya hiyo rangi, si ndio?
Na hiyo sample tunaiscan, tuna sensor, tuna scan moja kwa moja itatokea kwenye simu yangu, itanionyesha kwamba ni namba fulani, ni namba fulani, kodi ya Plascon.
Ndio. Yeah.
Nitaiweka kwenye mashine, nitakuchanganyia. Kwa hiyo tumeenda mbali zaidi. Yaani unakuja na sample yako ambayo wewe unataka kwenye duka la agent wetu au depo yetu, unakuja unaonyesha nataka rangi namba hii, sisi tutaiscan moja kwa moja, itanipelekea kwenye app yetu ambayo kwenye simu yangu ya smartphone yoyote ambayo nimedownload hiyo app, itanionyesha kwamba natakiwa nichague rangi namba fulani, labda let's say soft white. Hicho sample uliokuja nayo itanionyesha soft white. Nitakuonyesha kwenye shade card ni sahihi, nitaenda nitakuchanganyia, utaondoka. Huna haja ya kuhangaika kwamba lazima itoke kwenye shade card. Njoo na sample yako, Plascon watakuhudumia.
Unaona sasa, na hiyo kwa kutumia teknolojia. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tafuta dealer au supplier hardware ambaye ana mashine hiyo kabisa, akusaidie jinsi ya kufanya, na wewe uchague vizuri, ukawa na amani. Sio unawekeza pesa nyingi kwenye kununua rangi afu unagundua sio rangi hii, rangi nyingine. Ukishakuwa na uhakika na maisha yamekuwa solved. Ndio maana tunasema teke linalokujia. It's all about technology, na Plascon wako imara sana kwenye eneo hilo hapo. Plascon Tanzania, Plascon Color Your World. Hii ndio teke ya asubuhi. Good morning to you. Tutarudi hapa na zawadi, au sio? Tuko na Bi Flora hapa ambaye atatupa swali, na wewe kama ni mshapu, kama uko faster utaweza kujibu, upewe zawadi yako, mambo safi, au sio? Yeah. Bi Flora, uko tayari?
Niko tayari.
Haya, ulize swali moja. Ngoja kwa sababu ya muda, vizuri muulize maswali yote matatu. And then watu watapiga simu huku, tutarekodi ili tuweze kupata washindi, au sio? Hapo kuna ma t-shirt hapa, kuna makombe, sio kuna nini, kuna ma overall, si ndio?
Ndio. Ndio, kuna zawadi nyingi sana hapa.
Na rangi inatolewa nini?
Mpaka na rangi tutatolea, mpaka tutakuja kwenye site yako kama ni fundi mwenye duka, tutakuja kukutembelea kwa sababu wewe ni mdau wetu mkubwa, unazielewa product za Plascon.
We tukaji wetu. Asante. Haya, labda ulize maswali yako naomba uulize.
Swali langu la kwanza linaenda rangi ya nje. Plascon kama kampuni namba 1 East Africa ina rangi zake kwa ajili ya kupaka nje. Kwa hiyo mtu anaweza akanitajia rangi zozote zile za kupaka nje. Swali namba 2, rangi zetu kama Plascon za kupaka ndani.
Ataji moja hapo tu.
Ataje tu mojawapo, at least nitajua kwamba anaelewa, anauelewa. Kwa nini alkali inapakwa?
Hapo sasa.
Alkali special primer kwa nini inapakwa? Na inapakwa wapi?
Usiseme napaka mwilini jamani. Haipaki mwilini.
Halafu tuna rangi yetu pendwa, rangi namba 1 kwa ajili ya kupaka kwenye magari. Hiyo rangi ina two component, yani ni two pack, kwamba lazima uchukue hardener, uchukue na thinner. Atakayeweza kunitajia ni rangi ipi na kama nikinunua 4 liter nitatakiwa hardener nitumie ngapi na thinner nitumie ngapi? Atapata zawadi kubwa zaidi huyo atakayeweza kujibu.
Hebu hiyo ya mwisho hapa ulize tena vizuri.
Rangi yetu namba 1 ya magari ni rangi ambayo wanasema rangi ya dawa, yani rangi ambayo ina vichanganyio viwili. Sasa mimi ni mteja nimenunua kama 4 liter, itabidi niweke hardener ngapi na niweke thinner ngapi? Na nini? Swali lingine la mwisho, nini kazi ya ile hardener?
Iwapo nimeenda dukani sikupewa hardener, nini kitatokea?
Umeona hardener thinner, unazungumzia ratio, alafu usipopata hardener pale nini inaweza kutokea?
Yes,
Kazi ya hardener ni nini katika rangi hiyo?
katika ile rangi.
Kushikana na ukuta. Kwa hiyo unapaka nini? Binder. Binder ndio ya tano sasa, layer ya tano. Baada ya hapo ni unapiga undercoat, alafu coat ya pili, si ndio?
Ndio.
Ehe, sasa wengi hawajui kuhusiana na hiyo Alkali Resistance Special Primer na umuhimu wake. Ni afadhali wewe umekuja ueleze kidogo tu umuhimu kuhusiana na ile.
Nitawaelezea kwa sababu sisi kama wadau wa rangi, especially sisi Plascon ambao ni kampuni namba moja, tunaweza tukasema kwamba tunazingatia sana kwa sababu nitaelezea, kwa sababu tunavyomwambia mtu rangi inadumu miaka 15, miaka 8, ni yale maandalizi ya awali ya ukuta, na sana ambapo sisi tunapokea kutoka kwenye plasta, yani tuseme lipu kwa watu wengine labda watanielewa, sisi ndio watu wa rangi tunapokea.
Ndio.
Sasa ile inakuwa imetumika mchanga na simenti. Kwa hiyo simenti ina madhara yake ambayo hayawezi kukabiliana na rangi. Inatakiwa at least ikae siku 78 toka umepiga plasta kwenye ukuta mpya. Sasa kwa maisha yetu ya sasa hivi na watu wanakuwa na haraka kutaka kitu kifanyike kwa haraka, sisi kama Plascon tukaja na hiyo product ambayo inaitwa Alkali Resistance Special Primer. Hiyo ndio inaenda kukusaidia kupambana na yale madhara ambayo yanaweza katokea kwenye simenti, kwa sababu itakuja itaharibu rangi. Kama lengo letu la kutengeneza rangi Plascon kwamba ni kulinda na kupendezesha. Kwa hiyo kabla hujapendezesha lazima ulinde. Ndio kwa maana tunatumia hii alkali. Sasa watu wengi wanaona kwamba direct waende kwenye kufanya skimming. Hapana. Unatakiwa upige mkono mmoja wa Alkali Special Primer ili kwenda kupambana na simenti ili rangi yako iweze kudumu. Kwa sababu sasa hivi matatizo mengi ya rangi yanatokea ndani. Sio kwamba muonekano wa rangi wa nje, tatizo linatoka toka ndani. Unakuta rangi inavimba. Inavimba kutoka wapi? Rangi inavimba kutoka ndani. Ina maana kwamba haukulinda.
Ndani ya ukuta.
Wewe ulitaka tu upendezeshe. Ndio kwa maana alkali ni muhimu sana, ni muhimu sana kwenye ukuta. Especially ukuta mpya ambao haujakaa muda wa siku 78, ili uweze kujua kwamba ukuta umekauka, simenti imekauka vizuri, haitaleta madhara kwenye rangi.
Nakwambia sometime nakwambia ukata unakuokoa bila wewe kujua. Unajua inawezekana wewe hadi ufika pale kwenye plaster pale hela zimekata, kwa hiyo inabidi usubiri zamu nyingine, kumbe hujui kwamba pengine imekuokoa ule ukata kwamba haujapiga rangi moja kwa moja. Lakini wale ambao wanakuambia mimi nimejenga mwezi mmoja. Mwezi.